E bwana, mambo vipi mdau wangu na mfuatiliaji wa Sanuka Media. Sasa leo kwenye Sanuka na Ujenzi nina ramani ikionyesha picha ya ndani yote, na hii ni kutokana na maoni na comments za wadau mbalimbali kwamba tunawaonyesha nyumba za gharama nafuu lakini ndani hatuwaonyeshi. So nikaona sio kesi, ngoja niwaletee hii nyumba ambayo ikiwa na muonekano wa ndani ambao ni nyumba fulani very affordable, inajengeka kirahisi sana, gharama yake ni ndogo mno. Ni nyumba ambayo ina room mbili ndani na ina sitting room, lakini pia ina kitchen na ina dining na ina public toilets na master moja. So ni kajumba fulani hivi ambacho kadogo, lakini ni yani tunaweza kusema slow but sure, ni ndogo lakini inaeleweka. Sasa nikasema ngoja ni share na nyinyi ili tuweze kujua namna ambavyo unaweza kuijenga vipi nyumba ama fahari ya nyumba hii ni nini. Si nadhani unanielewa mpaka hapo. Sasa hii nyumba bwana, ukiingia unakutana na sitting room ambao ni hiyo hapo kwenye masofa. Kwa watu ambao uelewa wao kwenye kusoma ramani ni mdogo, wanaweza wakawa tuende nao yani hatua kwa hatua, step kwa step. Unapoingia unakutana na sitting room ambayo ndio hiyo hapo kwenye masofa. Nadhani masofa unayaona, na kuna ukuta wa TV. Unapoingia unakutana na ukuta, yani unauacha ukuta wa TV unaliface sofa. Lakini ukienda kidogo hapo kwenye kona, hiyo ni dining. Nadhani unaiona dining ina meza na viti vinne. Na kwenye dining, opposite na dining kuna kitchen. Hii ni kitchen ambayo sio kitchen ile ya open, ni kitchen haswa ambayo imejengwa, sababu nimegundua kitu kimoja, watu wengi sasa hivi wamekuwa hawaipendi open kitchen kwa sababu ya ile interfere ya sitting room kuona mambo yanayofanyika jikoni. Watu wamekuwa kidogo sasa hivi wanaikataa kataa, lakini ni design nzuri kama utakuwa una shughuli zako za kupika pika, utakuwa unazifanya nje ya nyumba yako, kwa maana kwamba linakuwa ni jiko la show off tu, yani halina kazi, kazi zake ni ndogo ndogo, labda unapasha chai unafanya nini, lakini zile heka heka za kupika na nini nini mambo mengi, unakuwa na jiko lako la nje. Kwa hiyo jiko la ndani ambayo ni open kitchen linakuwa la show off tu, kwa sababu sisi tuko tofauti sana. Hizi ni plan za wazungu, na wenzetu wazungu unajua hata mapishi yao, vyakula vyao, namna ambavyo wanavyopika, wanapika sana luxury, yani hawaandai sijui manyanya nyanya sijui manini. Yani wenzetu wale nadhani watu ambao wamepata bahati ya kwenda huko wanaelewa vitu vyao vingi ni kwenye parcel, yani wanapasha pasha tu. Sasa huku ukianza heka heka za kukatakata manyanya, sijui kufanya nini, maji maji, yani hebu imagine jiko linakuwaje na likiwa opposite na sitting room. Kwa maana sasa watu wengi wamekuwa sasa, mimi bwana sitaki, nataka jiko bwana liwe na tofali, yani liwe kama chumba ili ni jinafasi, yani nifanye mambo yangu, kama nina mimi maji nimwage, nafanya nini, yani hivyo. Sasa ni nzuri kwa wewe kupata uhuru wa kupika na kufanya mambo yako jikoni, lakini ni mbaya kwa sababu unaondoa ile fashion ya nyumba. Unajua kila kitu kina ubaya wake na kina mazuri yake. Unaondoa ile muonekano mzuri wa nyumba. Kwa hiyo nashauri kama una eneo nje, jenga. Kama una eneo lakini pia una fence, kwa sababu huwezi kupika nje hamna fence ukasema uwe na jiko la nje. Kuna watu, kila mtu anaishi na watu tofauti. Kuna watu wabaya na wanaweza kufanya vitu vibaya. Lakini kama una fence na bado una eneo nje la kujenga hata kachumba kikadogo hivyo ukafanya jiko, it's okay ukawa na open kitchen ndani, ili open kitchen iwe ya show off tu, si unanielewa? Iwe ya show off, lakini jiko la heka heka linakuwa liko nje. Na hata choo, umeona hapo ukimaliza dining unaingia mlango wa chooni kushoto, opposite na milango inatizamana na milango ya chumbani yote miwili. Hata hiki choo pia huwa tunashauri kama una eneo lako nje, hiki choo kiwe kinatumika for emergency tu, yani wageni wasiingie ndani. Wageni ambao yani unajua huyu mgeni ana ulazima wa kuingia choo changu cha public ndani, basi unamwekea vyoo vya nje kabisa huko. Lakini hakikisha vyoo vya nje pia unavitengenezea miundombinu mizuri, yani kuwe na fence nje, hata kama usiku mtu anaenda tu nje anakuwa na uhuru. Sio choo cha nje tena ndio kinakuwa cha nje, yani kinakuwa kieleweki, hata mgeni hawezi kufanya mambo yake vizuri, inakuwa haipendezi. Kiboreshe, kitie tiles mpaka ukutani, yani kiwe choo cha kisasa. Unaweka pale na bomba lako la mvua, yani mambo yanakuwa mazuri kabisa kama choo cha ndani. Hata mtu anakuwa hujambagua, hata mgeni anakuwa anajisikia vizuri kwamba sijajisaidia choo cha ndani, labda wenyewe ndio mifumo yao, lakini Choo cha nje pia nacho kipo vizuri. Na lakini pia kwenye hii nyumba kuna room mbili, kuna room moja single, kuna room moja master, ambayo master ni hiyo huko ya mwisho ukutani kabisa huko unapopaona. Master yake ndio hiyo huko, na hiki single ni hiki hapa. Kwa hiyo ni ramani fulani hivi ambayo imenyoka, ni ramani fulani nzuri, na ramani hii inapatikana ni nyumba ndogo. Yani nikisema nyumba ndogo nadhani unanielewa. Kwa mahesabu yetu sisi ya haraka haraka, tofali zilizoingia hapa ni ndogo sana. Yani tutakuja na full budget ya hii nyumba kwa sababu muda ni mchache kwa sasa hivi. Tutakuja na full budget ya hii nyumba, tutakuelekeza namna ambavyo nyumba hii imecost na nini and stuff like that. Lakini ni kuombe mdau wangu, kama bado hujasubscribe, fanya subscribe. Hii ni channel ambayo itakuwa inakuhabarisha mambo ya ujenzi tu, nadhani umenielewa. Lakini pia kwa ramani tupigie kwa simu namba 0659 87 77 56. Maswali najua litakuwa swali kubwa sana kwa upande wangu kwamba hii nyumba ina mlango mmoja. Yes, hii nyumba ina mlango mmoja tu wa mbele, haina mlango wa nyuma. Ni nyumba chache sana zenye staili hizi, lakini pia zinapendeza vile vile, wala sio mbaya. Lakini unaweza ukadesign wewe nyuma ukaweka balkoni yako kwenye kile chumba cha nyuma, ukaweka mlango na kibalkoni chako, inategemea na eneo lako lipoje, si unanielewa vizuri. So hii ni Sanuka Media na mimi naitwa Mr. House Decoration. Namba zetu za simu tushazitaja hapo 0659877756. Sina budi kusema yao yao.